Halmashauri Manispaa Morogoro imelazimika kuvunja mkataba na kampuni ya Fast Cotraction Limited ya jijini Dar es Salaam inayojenga mradi ya kituo cha mabasi cha Kaloleni kilichopo kata ya Mji Mpya baada ya kushindwa kukamilisha kwa wakati na kutokomea kusikojulikana licha kupewa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 108 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho. Sheila Lukuba ni mkurugenzi mtendaji manispaa hii ya Morogoro, anasema wamelazimika kuchukua uamuzi huo baada ya mkandarasi kushindwa kukamilisha kwa wakati. Kwa mujibu wa mkataba, alikabidhiwa mradi huo mwezi Oktoba mwaka jana na alitakiwa kukamilisha tangu Januari 19 mwaka huu. Anasema fedha zinazojenga mradi huo ni mkopo kutoka Benki ya Dunia, hivyo kutokana na masharti ya fedha hizo wameona ni bora kumkabidhi mkandarasi mwingine ambaye ni Nadra Engineering Contractor ili ujenzi uendelee, ambapo anatarajiwa kukabidhi mradi huo ndani ya siku 60.
Lakini aliendelea kutotekeleza. Hivyo tulichukua jukumu la kuvunja mkataba na yeye, hasa ukizingatia fedha hizi ni za World Bank na zina masharti, na masharti yake ni kwamba fedha hizi zinakwisha tarehe 30 mwezi wa 6. Hivyo basi, kulingana na miongozo na taratibu, tulitakiwa tuchukue mkandarasi ambaye yuko site kwenye manispaa yetu, ambaye ana kazi ile ya stendi ambayo inafanana na kazi ile ile. Kwa hiyo tuliweza kumchukua mkandarasi ambaye yuko kwenye stendi ya Mafiga ambaye anaitwa Nadra na tayari yuko site.
Akitolea ufafanuzi kuhusu hatima ya fedha hizo, Lukuba anasema ameunda kamati maalum ili kuangalia ukubwa wa kazi aliyoifanya kama zinaendana na gharama za fedha ambazo amepewa ili sheria ifuate mkondo wake.
Mkandarasi yule wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Fast, tulikuwa tumeshampa advance ya shilingi milioni 105 na kuna maandalizi ambayo alikuwa ameyafanya. Kama mkienda pale site mtakuta kuna tofali ambazo alikuwa ameshafyatua, kuna kokoto. Kwa hiyo mimi niliunda tume, niliunda kamati ambayo ilikwenda kupima ile kazi.
Kwamba pale palikuwa panatoa huduma ya stendi, lakini pia palikuwa panatoa huduma ya maduka. Maduka yale yote yamefungwa, stendi imefungwa. Kwa hiyo, mstahiki meya, wananchi hawapati huduma na halmashauri yako haipati mapato kutoka mahali pale.
Baadhi ya wananchi na wafanyabiashara wa eneo hili wanaeleza namna walivyocheleweshwa kwa mradi huo ulivyowaathiri.
Hii ilikuwa ni sehemu ya biashara ya watu ambao wanajikimu katika mahitaji ya kila siku na familia zao, lakini ndoto zao zimezimwa ghafla na hawaelewi lini hatima, nini hatima yao ya baadaye mpaka hivi sasa.
Alafu baada ya hapo kama kuna tatizo limetokea bila kuja kuwapa taarifa, inakuwa ni matatizo kwa wale watu ambao kila mtu sasa anahisi la kwake.
Usisahau kucomment, kulike na kushare. Langu jina ni Mwajuma Rambo.